Bye. Yeah.
Hivi vitu ambavyo vinaendelea CECCY mtandaoni, tumeona na tunaendelea kuona ni vitu ambavyo havikudisappoint kwa namna moja au nyingine.
No way, because mi ndo mtu ambaye nilianza kuongea, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua na imetoka kwangu, yani hakuna kitu ambacho kilinidisappoint na nilijua vitatokea. Yes.
Havikuumizi kwa namna moja au nyingine? Kuna baadhi ya watu wanaona boyfriend ambaye ulikuwa naye, si tumtaje, unaturuhusu tumtaje?
Yes, why not?
Okay. Watu wanasema kipindi ambacho una mahusiano na Lukamba kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo alikuwa anakusaidia na yeye kati ya mtu ambaye amekuweka kwenye mainstream, lakini wewe ulikuja ulifanya interview na moja kati ya media ukakanusha ukasema sio kweli. Mimi nimemjua Lukamba akiwa ana kitu, apendezi kama anavyopendeza na nini na nini. Lukamba naye alikuja pia akafanya interview na media hiyo hiyo, akasema yeye ni moja kati ya mtu ambaye amekuweka kwenye spotlight. What's your comment on that?
Guys, sijui niiwekeje hii, lakini mi I think hiyo spotlight ambayo inaongelewa huko anaiongelea yeye, I was there as a wife. Kwa hiyo nilikuwa ninastahili kuwepo kwenye hiyo spotlight. Angekuwa hataki mimi niwepo kwenye spotlight, asingenitambulisha. Kwa hiyo kunitambulisha kumefanya watu wameweza leo kunisema na mimi nipo kwenye spotlight. So I don't think if there's any point ambapo anaweza atakiwa complain au watu wa complain to me because I was there as a wife and he was there as a husband. Kwa it's not a big deal. Yes.
Kwa macho yetu ya kawaida tunaona Lukamba na CECCY walikuwa ni watu ambao kwanza mlikuwa mnaendana, mlikuwa mnapendeza pia, watu wengi tulikuwa tunapenda mahusiano yenu.
It's too hot.
So unapomsikia mtu anasema CECCY alikuwa na Lukamba kwa sababu ya umaarufu wake.
Umaarufu? I said it before, umaarufu upi? Okay, let's say okay, alikuwa maarufu kwa sababu watu wa mjini walikuwa wanamjua, but siwezi kusema celebrity au superstar kwa sababu mimi toka nimekuwa naye sijaona ustar umenisaidia nini. Sijaona faida yoyote ya ustar ambao nimeipata toka nimekuwa naye. Kwa hiyo I can't say it. Yani I can't say kwamba na mimi kwenye ustar wake kuna anything ambacho nimekipata, no way. Yes.
Ni kweli ulikuwa mheshimu?
Wewe, Lukamba ni mtu ambaye nimemheshimu kuliko hata nilivyomheshimu wazazi wangu.
Can we do a video, please? It's done.
Okay. My friend, she's complaining and yes, it's too hot, but it is what it is.
It's too hot, jamani. It's too hot. Kuna swali la msingi
Mi
We're gonna talk later.
hapa.
naomba niulize kitu. Ukaribu wa CECCY na Jacinta umekuwa mkubwa sana tangu CECCY aachike au aachane na mumewe. Umekuwa mkubwa mpaka mna hang out pamoja kwenye vitu vingi tunawaona. Na hii tulikuwa hatujaizoea mwanzo. Ni kipi ambacho kimemfanya Jacinta kurudiana na wewe kwenye urafiki na kuwa mna bang sana pamoja?
Labda tu mlikuwa mmuoni before kwa sababu nilikuwa nikija kwenye red carpet kama hivi nakuwa na look. Lakini Justin rafiki yangu ambaye yani way back before hata Lukamba.
Kabla ya Lukamba.
Okay.
Yes.
Haya, tunatosha guys, natosha.
Sasa jamani, swala la mwisho dada, swala la mwisho.
Thank you so much. But
Lukamba alizungumza vitu vingi sana, wewe rafiki yake CECCY. Watu wanamchukulia CECCY katika image tofauti. Watu wengi wanamchukulia katika bad image kwa sababu Lukamba alizungumza vitu vingi. So endapo na wewe ungeviweka sawa kidogo kwa upande wako, kungekuwa na mizani, watu sasa inabidi wa balance wenyewe.
okay.
Kati alichokizungumza yeye na ulichokizungumza wewe, kipi sahihi?
What I can say, hayo ni maneno ya mkosaji na hata mimi mwenyewe nilimsurprise. Kwa hiyo ame panic. As panic, it is what it is. Alafu mimi sina muda wa kukaa nikaanza kumuongelea shit. Kwa sababu nilikuwa namheshimu, alisimama kama mume wangu. Nilipokea shit nyingi sana nilipokuwa na yeye mwenyewe shahidi, hata ex wake alikuwa anaongea shit nyingi na yeye mwenyewe alikuwa shahidi.
We don't have to talk about that, okay?
So yani like asipanic.
Do not talk about her or her.
Mimi siwezi kumuongelea vibaya, but okay, namuongelea look babe.
Do not talk about her. Do not talk about her, okay? Chill.
Usimkataze jamani, usimkataze kidogo tu.
Ah ah. Hatukuwa kuja kuongea na watu wengine.
Lakini ngoma ya Lukamba umeisikiliza?
Yes, and I didn't like it.
Kuna joto, tunataka tuchukue video,
Oh, umeipenda?
Sijaipenda.
tunaomba.
Hujaipenda? Kwa nini?
Sijaipenda kwa sababu sipendi mtu ambaye ana act victim. Thank you guys.
Kwa unataka kutuambia kwenye ile ngoma Lukamba ana act victim?
Tunataka tuchukue video guys, tunaomba, tunaomba, tunaomba.
Yeah, unajua kuna watu wanapendaga kuonewa huruma kwenye jamii.
Hebu, can you shut?
Okay.
Can you shut?
All right guys, please, thank you.
Tunaomba tuchukue video, tunaomba, tunaomba tuchukue video. Thank you.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.